اللهم صل على سيدنا محمد كامل النور المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسامعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا إلى الله فالمستمسكون به mustamsikuna bihabli ghairi munqasimi. Leo tumekusanyika tena katika viwanja hivi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme alhamdulillah. Tuseme tena alhamdulillah. Rehema zake Allah ndizo zinazotufanya leo tumekusanyika. Na dhumuni ya kikao hichi chetu cha leo, baada ya mawaidha tutaingia katika dua ya kumuomba Allah tufungulie milango ya riziki. Na kila mmoja miongoni mwetu amejipanga vizuri sana kuja kuweka nia. Amejipanga vizuri sana kumwambia Allah ni kiasi gani anavyohitaji riziki. Kuna mtu hapa amekuja kumuomba Allah amfungulie riziki ya watoto. Kuna mtu hajapata mtoto, yupo kwenye ndoa hivi sasa ni mwaka wa 5 anaelekea wa 6, hajapata mtoto. Amekuja hapa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi ili aweze kupata mtoto. Kuna mtu amekuja hapa leo hajapata ndoa, amesota sana, amezurura sana, ameshapewa ahadi za kila sampuli, lakini ndoa bado hajapata. Amekuja hapa, ya Rabbi nijalie na mimi ili niweze kutongozwa mtongozo wa kweli. Yaani kuna kutongozwa kwa kweli na kutongozwa kwa joke. Yaani unatongozwa kama utongozwi, alafu unaambiwa utaolewa na huolewi. Yaani maskhara katika masuala ya mahusiano. Kuna mtu amekuja hapa yupo kwenye ndoa, anao watoto, lakini ndoa yake haina utulivu. Amekuja hapa kumuomba Allah ili Allah amfanyie wepesi ili ndani ya ndoa yake kupatikane sakina, utulivu. Kuna mtu yuko hapa na madeni, hajui ni jinsi gani atakavyoweza kuyalipa madeni yale. Amekuja hapa kumuomba Allah amfanyie wepesi ili aweze kulipa madeni. Sote kwa pamoja, kwa kila mmoja na nia yake, insha Allah, Allah atakidhi mahitaji yenu na atawajibu nia zenu. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Ndugu zangu katika imani, tunaposema riziki tunazungumzia kitu kipana sana, kitu ambacho hakipo katika milki ya yeyote yule isipokuwa Allah peke yake. Riziki inamilikiwa na Allah. Allah peke yake ndiye mmiliki wa riziki, na mlango huo unafunguliwa kwa idhini yake. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo mwanadamu wa Kiislamu inabidi ayatambue. Allah keshampa kila mtu riziki, kila mmoja anayo fungu lake, yani kila mmoja analo fungu lake, kila mmoja kesharuzukiwa na Allah, ila jinsi ya kukusanya sasa. Mwanadamu riziki umeshaandikiwa, kilichopo hapa ni kukusanya.
Njia ya kukusanya sasa. Hapa kuna mtu amekuja kumwomba Allah ampe riziki kupitia biashara yake. Kuna mtu hapa anafanya biashara ya kuuza pombe na amekuja hapa kumwomba Allah amfungulie riziki yake kupitia biashara hiyo ya kuuza pombe. Kuna mtu hapa anauza mirungi, yaani ana majani huko, ameshaweka majani, ameyapanga vizuri kama mchicha, alafu anakuja hapa, naenda kwenye dua, Allah nifanyie wepesi mingokaa yangu ipate wateja. Kuna mtu hapa anafanya biashara ya kujiuza, yaani wenzake wamelala, yeye anakwenda kutafuta wanaume wampe hela. Kuna wengine kazi yao wao ni kuongea watu, yaani kila mtu ana kazi yake anayopatia kipato. Kuna wengine kazi yao ni kukaba watu, yaani kuna mtu kazi yake ni kuiba, weka vibaya, anakwapua, anakwenda. Na yeye pia anamuomba Allah amruzuku kupitia kazi ile ya kuibia watu. Sasa hivi kuna watu wana tabia ya kuibia watu hata kwenye simu. Sasa kulingana na mazingira hayo, huwezi ukakusanya riziki yako mpaka ikawa na manufaa makubwa, ila mpaka ufuate mambo ambayo tumeambiwa ndani ya Qur'an. Kama wewe unauza vitu haramu, acha hiyo, sio riziki halali. Hata kama utapata mamilioni, hata kama utapata mabilioni, hata kama utajenga maghorofa, hata kama utasomesha wanao wakaenda university wakawa madaktari, wallahi kama riziki yako misingi yake ni haramu, hiyo riziki ni haramu na ukifa motoni. Imagine hivi sasa wewe unauza pombe, pombe ni haramu. Kama unauza pombe wewe unapata pesa zile za kuuza pombe, lazima hizo pesa zitakuwa haramu kwa sababu zinatokana na ulevi, na ulevi ni haramu katika Uislamu. Baada ya kupata pesa zile zinazotokana na pombe, unakwenda kununua chakula. We mwanamme unanunua chakula kile, unakula. Chakula ulichokula kinatokana na pesa za haramu ambazo umeuza pombe ndio ukapata pesa hizo. Ukala chakula kile, ukajazia jazia minyama, ukanenepa mwenyewe mpaka unajiona unakuwa bonge nyanya. Sasa wewe baba, baada ya kupata pesa katika vitu haramu, Allah anakujalia nguvu za viuno, unampanda mke wako, unamtia mimba kwa nguvu zitokanazo na chakula cha pesa ya haramu. Mkeo anashika mimba, alhamdulillah, mimba ni neema. Mke wako anaanza kuhisi kichefuchefu, anakuambia mimi nataka kula udongo, mimi nataka kula miguu ya kuku, nataka kula kadha. Wanawake wana vituko nyinyi. Yaani wewe mjamzito unataka kula miguu ya kuku, miguu ya kuku. Haki ya Mungu. Sasa mkeo ni mjamzito, unakwenda kumtafutia chakula ili kutunza mimba ile, unakwenda kununua chakula kwa pesa za haramu. Wewe biashara yako ni pombe, au biashara yako mirungi, au biashara yako kutapeli watu, au biashara yako kuwaibia watu, au biashara yako kufanya umalaya. Unajiuza wewe. Sasa kila ukijiuza, ukipata pesa ndo unakwenda kufanya manunuzi nyumbani, ukipata pesa ndo unakwenda kulipa renti, unajiuza. Ukipata pesa ndo unavaa, unajiuza. Ukipata pesa ndo unamsomesha mtoto. Mazingira haya mabovu. Sasa katika mazingira hayo unalea mimba katika pesa haramu. Baada ya kulea mimba ile, alhamdulillah, mtoto akazaliwa, ukaenda kumchukua mkeo kliniki baada ya kujifungua, ukakwenda kulipia ukaenda kulipia kliniki kwa pesa za pombe. Unamtoa mwanao kliniki, mkeo anatoka leba baada ya kujifungua, unaurudisha nyumbani kwa pesa za haramu. We unauza pombe na pombe ni haramu.
Mwanao huyo unamtafutia maziwa anakunywa, mke wako unamtengenezea mazingira mazuri, anapata vitamin, anamnyonyesha mtoto maziwa itokanayo na virutubisho vilivyopatikana kwa pesa ya haramu ya kuuza pombe. Haya, mtoto anakuwa, unamsomesha kwa pesa za kuuza pombe. Mtoto yule anakuwa mtu mzima, anakwenda anamaliza form 4. Baada ya kumaliza form 4 anakwenda diploma anamaliza, anakwenda university anamaliza, mwanao labda anapata PhD, vyovyote vile kwa pesa za kuuza pombe. Mzigo huu kesho akhera utashindwa kuubeba. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, lahu muaqibatu min baina yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila mmoja wenu anao malaika wanaomlinda mbele yake na nyuma yake kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Allah habadilishi yaliyoko kwa watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadili yaliyomo katika nafsini mwao. Yani kila mmoja ana malaika ambao malaika wale wanampa mwanadamu ulinzi. Nikuulize swali, wewe ndio ushakaa baa unauza pombe, malaika watakuja hapo kuja kukupa ulinzi? Watakuja? Hawaji. Malaika hawaji. Haya, wewe unakaa kwenye kibanda hapo mbele hapo, hapa kuna misigara, hapa kuna mingoka, hapa kuna konyagi, hapa kuna zile pombe za ajabu ajabu. Alafu we mwenyewe umekaa umevaa huna stara, malaika watakaa hapo? Hawakai. Lazima malaika wale wataondoka. Sasa malaika wakiondoka, maana yake njia yako ya kupata riziki lazima itakuwa na shida, lazima itakuwa na shida. Ndio maana nikamwambia kila mmoja ameshapewa riziki. Sasa tatizo ukusanyaji. Wewe riziki yako unaikusanya kupitia njia gani? Umesimama katika njia anayoitaka Allah ili riziki yako iweze kuwa nyepesi? Mama yangu, kama unadhani ukiacha kuuza pombe hutopata pesa, hapana. Kama unadhani ukiacha kujiuza hutopata pesa, hapana. Kama unadhani ukiacha kuuza mirungi hutopata pesa, hapana. Kama unadhani ukiacha kufanya mabaya hutopata pesa, hapana. Waman yattaqillaha yaj'alahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote anayemcha Allah, Allah atampa njia ya kutokea na Allah atamruzuku katika njia asiyoitegemea. Yaani kama unadhani riziki yako inapatikana tu kwenye kuuza vitu haramu, acha kuuza hiyo vitu haramu, Allah atakupa riziki katika njia usiyoitegemea. Na bila shaka Allah yeye ni Razaku, huwa Razaku yarzuqu man yashau bighairi hisab. Allah anatoa riziki kwa waja wake bila ya kuhesabu. Allah hazina yake haifilisiki. We mche Allah, rudi kwa Allah, Allah atakupa unachokitaka. Tuseme inshallah. Ndugu zangu katika imani, duniani hapa tuna enjoy, wacha tu enjoy, lakini tukae tukijua inna Allaha halimun la yajalu luquba ala man asahu. Allah ni mpole, hana wasiwasi kuwaadhibu watu wanaomwasi. Kama wewe unamuasi Allah na anakutazama bado, usidhani Allah hakuoni. Allah ni mpole sana. Allah ni mpole, hana wasiwasi pindi anapowaadhibu wanaomwasi. Tena Allah ni mkali wa kuadhibu na adhabu za Allah huziwezi. Nimekupa ujumbe huu, rudi kwa Allah na Allah akufanyie wepesi. Tuseme inshallah. Kwa kuwa nia yetu ni kuingia katika dua, wacha tustopie hapa.